Mkutano vizuri na mkutano wa mwakani tunakualika. Hawajui mwenzao hata nauli ulikopa kwenye vikoba. Madhabahu zina siri. Alafu kitu ambacho kwa kinanishangazaga, bahati nzuri viongozi wengi ni wahubiri. Hivi mnakomoana? Mimi nashindwa kuelewa. Yaani wote ni wahubiri, alafu wote ndio wenye viti hao hao, ndio viongozi wa mikutano hao hao. Hivi mnakomoana? Wanasema alikuwa anaenda vizuri, ameharibu hapo. Mimi naomba yale yote niliyosema sahau, kumbuka hili. Hili ndio la msingi, kumbuka hili. Hayo mengine yote sahau hili, kwa sababu ndio linatuhusu wahubiri. Wacha niseme kwa niaba ya wenzangu, hata msiponiita mimi, lakini si mtawaita wao. Ni wale wale kasoro majina. Mkiwaita wenzangu, mtu mmoja aliwahi kunichafua, akatangaza huko, akasema ukimuita Mgogo anataka hela nyingi yule, anataka hela nyingi yule, wakati hamna kitu hicho. Lakini wakati mwingine naye kuchafua huenda na kusaidia. Kweli aliponichafua bwana, bahasha zangu zimebadilika, wananipa bahasha nzito. Walifikiri wananichafua, kumbe wananiweka viwango vya juu. Wakati mwingine maadui wana faida. Sio kila adui ni wa hasara. Huyo mtu naomba aendelee. Awaambiage watu bila milioni 2 hakubali yule. Ili nikifika mniandalie hizo, kwani nitazikataa? Lakini mimi niko tayari kuja hata kwa nauli yangu kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ubiri haya kwa sababu sio mhubiri wa njaa. Yaani Mungu alishanivusha viwango hivyo. Vile viwango vya kwaga mara mbili, wapendwa ndio naondoka, wapendwa ndio naenda. Huko mimi nilishaondoka tayari. Nikisema naondoka, naondoka kweli. Niko fiti. Narudi kwa wanaume. Mlifikiri ndoa zimeisha? Tikisa mwanaume mwenzako mwambie ndoa zinaendelea. Ndoa zinaendelea. Kwa hiyo tunza mkeo. Na mtu mmoja aliwahi kuniambia, kwa nini unabezi sana kwenye familia? Nikamwambia mwanzo wa kanisa ni familia. Huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu, fellowship yenye nguvu, eneo yenye nguvu kama familia zimesambaratika. Na ndio maana shetani anajua hilo, amezikaanga ndoa nyingi ziko hovyo. Tunasali na watu, akili kanisani inakuwa haipo, anawaza mke. Tunaabudisha misukule. Kuna watu ndoa za tabu, ndoa za majonzi. Hawajawahi kuona mtu anawaza kufa. Yaani mama anawaza kufa. Anafika mahali anasema, Mungu, nilikuomba unipe mume, mbona umenipa Boko Haramu? Mbona umenipa Al-Shababu huyu? Mbona umenipa jitu katili? Mungu alikupa mume mzuri, adui ndiye aliyemharibu. Ndio maana tunasema mlete hapa, mlete kwenye madhabahu ili Mungu amweke sawa. Baba, kata shauri kwa niaba ya mkeo, kata shauri kwa niaba ya watoto wako, ili watoto wako wafike mahali waseme, Bwana tunakushukuru, uliona tutoke kwa baba huyu. Lakini leo watoto hawana amani. Wewe niambie, kama leo usingekuwa mkutano ungekuwa wapi? Ba. Halafu ungerudi nyumbani ukoje? Network imekatika. Ndio maana kuna wakati watoto hawaenjoy kuwa na baba. Asubuhi amewahi kazini, anarudi jioni kalewa. Watoto ndio wamerudi shule. Mpaka unajiuliza, hivi baba ndio yuko hivi? Ndio wanasubiri weekend, wanakuona asubuhi umeamka sana. Hivi baba kuna wakati anakuwa na akili? Kumbe kuna wakati anakuwa na akili timamu. Watoto wanajuta. Fika mahali mpe Yesu maisha yako. Mungu akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Hii injili tunayohubiri ni faida yako na watoto wako, ni faida yako na familia yako, ni faida yako, sio ya kwetu. Maana ukiokoka utakuja kuishi kwenye nyumba zetu. Ni faida yako wewe. Baba mmoja alikuwa na walaumu Akina mzee wangu Mgogo akawa na walaumu baada ya kuokoka, maana alimaliza ng'ombe kwa waganga wa kienyeji, akamaliza vitu kwa waganga wa kienyeji. Sasa alipookoka maisha yake akawa mazuri, akawa na mlaumu mzee Mgogo kwa sababu ni Kayemba wake. Akawa anasema, Kayemba, kwa nini ulikuwa uniambii mimi nimefilisika? Kwa nini? Mzee yuko hapa, muulize. Walikuwa kwa nini ulichelewa? Anasema, mbona nilikuwa nakushuhudia rafiki yangu, nilikuwa nakwambia uko. Akasema sikujua, sikujua. Ndio maana Biblia inasema onjeni muone Yesu alivyo mwema, onjeni muone Yesu alivyo mwema. Bahati mbaya unauona wokovu kwa mbali, hujawahi kuingia, umeuchukia wokovu bila sababu. Laiti ungejua watu walio ndani ya Kristo Yesu, maisha yao yalivyonyoka, ndoa zao zilivyonyoka, mambo yao yalivyonyoka. Wanapambana na maisha lakini wana amani. Mambo yao mengine hayaendi sawa lakini wana amani kuliko wewe mwenye fedha nyingi lakini hulali nyumbani. Ndio maana nawaambia watu, utajiri bila Yesu ni gereza, ni kifungo. Ndio maana umejaza madharau. Nimalize pointi hiyo nihamie nyingine. Ndio maana umejaza madharau, unafika mahali unasema mke wangu kwanza sioni faida, yupo hapa nyumbani kama mzigo. Kweli? Una akili timamu wewe mwanaume kweli? Unamdharau mkeo wakati wa mama wametupa heshima. Wamama wametufanya tuonekane watu miongoni mwa watu. Usione hivi watu wanakuheshimu ni kwa sababu ya mkeo. Acha dharau. Unamdharau mkeo kweli? Mke wangu ana kazi yote mchungaji. Unaongea tu. Mke wangu mzigo. Unamuuliza, mna watoto wangapi? Anakuambia watano. Unamwambia kweli mke wako ni mzigo. Katika watoto watano wote hakuna aliyekusaidia hata mmoja kubeba mimba. Ulibeba mimba mwenyewe baba, ukaenda kliniki, ukaenda mpaka leba, ukaongea Kiingereza na Kifaransa wewe mwenyewe kule leba, ukajifungua, ukarudi, mitoto yako imekunyonya mpaka umekonani kama chapati. Ukweli kabisa mke wako kweli ni mzigo. Unasikia kwani wanaume wanabeba mimba? Kwa hiyo aliyebeba mimba nani? Mke wangu. Wewe si umesema mke wako ni mzigo, hana faida yoyote? Yaani hata hii ya kukuzalia watoto huoni kama ni faida. Alafu wanaume tunavyowaonea hawa mama, anabeba mimba miezi 9, mtoto akizaliwa jina la kwangu Joshua Mugogo, Hekima Mugogo, sijui nani Danieli, na Faraja Danieli. Mke wangu aliyehenya, aliyetoa macho kama panya aliyebanwa na mlango akiwa leba, hapati hata jina moja. Hapati. Sisi ndio tunabeba heshima yote. Dada yangu na watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anaitwa kwa jina lako, anaitwa nini? Mkiomo. Yote kaitwa mrefu kule. Alikuwa leba, aliwahi kubeba mimba.